Mbali na hayo ni kwamba familia ya mwanafunzi wa umri wa miaka 20 aliyezuiliwa katika hospitali moja jijini Nairobi kutokana na bili ya shilingi milioni 8 inatoa wito kwa wahisani kuwasaidia. Masud Kulow Salat, mwanafunzi katika chuo kikuu cha kilimo na teknolojia cha Jomo Kenyatta ukipenda JKUAT, amekuwa akitibiwa katika hospitali ya Care jijini Nairobi. Salat aligunduliwa kuwa na vidonda vya tumbo miezi 6 iliyopita.
Katika hospitali ya Care jijini Nairobi, tunakutana na Masud Kulow, mwanafunzi wa chuo cha JKUAT mwenye umri wa miaka 20 akitibiwa. Kulow kwa miezi 6 iliyopita amekuwa akihisi uchungu na maumivu kufuatia kugunduliwa kwa vidonda vya tumbo ambavyo vimeziba matumbo yake.
I started feeling pain in the stomach from January. Then I was taken to hospital from July. Then I came to this hospital. They did some surgeries and now I'm okay.
Madaktari wanasema kwamba baada ya kufanyiwa upasuaji mara kadhaa, Kulow sasa yupo salama na anaweza kuruhusiwa kwenda nyumbani.
Hata wakati alikuja tumbo hata ilikuwa nje yote, so tulipeleka theater akatengenezwa tena mara nyingi, akarudi theater kutengenezwa. Na pia alienda ICU almost 2 weeks, alikaa kwa ICU. From ICU akaenda kwa HDU another week. Baadaye akarudishwa tena theater mara kadhaa nyingi sana, hata hii haisabiki. Sasa tumbo imeshikana, hiyo mahali ilishonwa iko sawa, kula chakula, anapitia choo, lakini shida sasa iko ako na pesa milioni 8 na natakana alipe.
Hata hivyo, familia hiyo haina uwezo wa kulipa bili ya milioni 8 na sasa inatoa wito kwa wahisani kuwasaidia.
Hospitali kadhaa tulikuwa tumetoa bill vizuri, akaletwa hapa, na hii bill ilikuwa imegonga 9 million, tukatoa milioni 1 tayari, na tumeshindwa kutoa milioni 8. Hii sasa inadaiwa, anafaa kutoka hospitali, lakini kwa uwezo wetu hatuna. Tunaomba well wishers wapate kutusaidia ili kijana apate kutoka hospitali apone. Baada ya kupona ndio apate kuenda kwa shule yake inshallah taala.
Due to the bill, I'm unable to move out of the hospital. I would like the Kenyans to help me pay the bill so that I can go back to my studies.
Unaweza kutuma msaada kupitia M-Pesa till number 4095350, 4095350. Jacqueline Macharia, Darubini Wikendi.